Na katibu mkuu katika wizara ya Kawi Alex Wachira amewaonya wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu almaarufu scrap metal dhidi ya kujihusisha na uuzaji ama ununuzi wa vyuma vya shaba na alumini. Anasema kwamba kutokana na uharibifu wa mali ya wizara ya Kawi, kwa wastani wa Kenya hapo awali ilikuwa ikipoteza transfoma moja kila siku kutokana na wizi wa mitambo hiyo. Na katibu huyo alizungumza hayo wakati wa kukagua lori la konteina iliyokuwa linasafirisha mali inayodaiwa kuwa gushi ya kampuni ya umeme nchini.
Copper yaitwa shaba and aluminium inaitwa alumini. Tunaomba nyinyi ambao mna deal na scrap metal, deal na scrap metal zile zote nyingine, lakini uachane na copper ambayo inaitwa shaba na aluminium, kwa sababu hiyo inatolewa kwa critical infrastructure ambayo inaleta umeme mpaka hapo kwako. Of materials that we have confiscated here, it is worth to note that last year Narok substation belonging to Ketraco was vandalized, and materials worth 1.5 million shillings were vandalized. And we highly suspect that part of the copper wires that we have seen with already lagged, we highly suspect that they came from that substation. So it is unfortunate that we have people who are licensed and are still